Baada ya kuona kuwa tumeharibu, tumeenda kutengeneza makosa yetu na wameweza kutengeneza, tumepata nafasi nyingi tu ambazo tumeweza kutumia. Na tunasikitika sana mwamuzi kwa sababu labda alihofu kutoa penalty ya pili labda itakuwa kosa kwake, lakini mpira hauko hivyo. Mpira hata zikitokeza penalty 7, mpe mtu haki yake, ndio mpira unapochezeshwa. Isiwe kwa sababu imetokea penalty moja umetoa unaona ya pili kutoa unaona tabu. Hakuna uamuzi huo. Na alafu alionekana kidogo mwamuzi leo hayuko sawa. Mimi nasema mwamuzi leo hayuko sawa kabisa kimpira. Alijitahidi kipindi cha kwanza, kipindi cha pili hakuwa sawa kabisa. Karibu. Kwa sababu ni sehemu ya mchezo na binadamu anaweza kutoa makosa kama anatokezea. So kama tunasema sisi wachezaji au walimu, naye binadamu sehemu lazima atakosea. Kwa hiyo niseme naye hakuwa sawa kipindi cha pili kabisa. Ufundi wa wachezaji wangu kupoteza nafasi nyingi ndio imechangia, na vile vile makosa aliyofanya baadhi ya wachezaji wangu tumecost goal lile, goal la kizembe tumefungwa, makosa ya mabeki wangu pamoja na goalkeeper. Niseme hakuwa vizuri kwa sababu mpira kama ule hasa watu walikuwa makini huwezi kufungwa mpira kama ule. Lakini niseme pia nashukuru sana vijana wangu wamefanya kazi vizuri, sehemu ya mchezo tumekosea, hii ndio part of the game.